Wanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Mchakama iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wanalazimika kusomea chini ya mwembe kutokana na uchakavu wa baadhi ya madarasa kwa kuhofia madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na uchakavu wa miundombinu ya madarasa hayo. Habari kutokea Lindi inasomwa na Mwane Othman.
EATV saa 1 imefika shuleni hapo na kushuhudia wanafunzi wakiendelea na masomo chini ya mti, huku madarasa yakiwa katika hali mbaya, jambo linalotajwa kurudisha nyuma maendeleo ya wanafunzi kielimu, ambapo Salum Msusa ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mchakama akithibitisha uwepo wa changamoto hiyo iliyodumu kwa zaidi ya miaka miwili.
Hii imetokea baada ya hili jengo ambalo lilijengwa kama inavyofahamika, hili ni jengo la Mkapa. Rais wakati yuko madarakani aliamua kujenga kila shule jengo moja moja. Kwa hili jengo kwa kweli lilijengwa, lakini halikujengwa kwa umadhubuti ule ambao ulikuwa umehitajika, na hatimaye hili jengo limepelekea kukreki kiasi ambacho hata mle ndani kuingia hakufai.
Kufuatia uwepo wa changamoto hiyo, imewafanya wadau wa mazingira kufika shuleni hapo na kujitolea kufanya ukarabati wa madarasa mawili ili kuwanusuru wanafunzi hao, kama anavyoeleza mratibu wa miradi kutoka shirika la Suhode Foundation Harun Chiwai, huku baadhi ya wazazi wa watoto hao wakizungumzia changamoto hiyo.
Katika kijiji hiki cha Mchakama, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, sisi kama sisi tumeona kwamba tuingie pale kwenye shule ya msingi kwa sababu hasa tukiangalia mazingira ya shule na hasa wanafunzi, namna ambavyo elimu inakuwa chini. Katika tumejaribu kuweka sola kwenye madarasa mawili pamoja na ofisi.
Mimi kukarabati kwake au kusaidia kwake, kama inatokea msaada, jamani, wewe wazazi tujitolee huku, tunajitolea tengeneze safari yetu hii Malindi au nini, tunaendelea vile vile.
Kwa kweli ukarabati huu unakuwa safi, na sisi wazazi tunashukuru kutuwekea ukarabati wa shule yetu iwe mzuri, wanafunzi watoto wetu waendelee vizuri, wasome vizuri.
Kwanza lazima tuelewe kwamba elimu inatakiwa itolewe katika sehemu ambayo iko bora kiasi kwamba mwanafunzi akikaa anajisikia na sio sehemu ambayo sio attractive, yani iwe tofauti na nyumbani. Kwa hiyo ukarabati unaofanyika huu wa majengo na madarasa, kwa kweli mtoto akikaa darasani anajisikia kabisa kwamba yupo darasani na yuko sehemu salama na sehemu ambayo ni comfortable.